Wajasiriamali, viongozi wa wajasiriamali, kwa ushirikiano mkubwa mnaotupatia, mnaotoa kwa serikali yenu kuhakikisha kwamba tunafikia lengo kwa yale ambayo tumekubaliana. Lakini nawapongezeni sana kwa sababu awamu ya kwanza 5,000 tukamaliza kwa wakati, awamu ya pili tukamaliza kwa wakati, na sasa tuko awamu hii ya tatu. Nimeona nije niliwaite tuwashirikishane hapa tuongee na ninyi msaidie kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba jukumu hili tunalimaliza kabla tarehe 28 kama alivyosema Dasi, kwa sababu hatuna sababu ya kuvuka tarehe 28 mwezi huu wa pili. Mfanyabiashara yoyote ndani ya wilaya ya Temeke, na hii nadhani ni kwa nchi nzima. Sasa ndani ya Temeke sisi tumejiwekea deadline tarehe 28, na mkoa wote mmesikia deadline tarehe 1 mwezi wa 3, tunajua hivyo, na tumekubaliana kimsingi na imeazimiwa kimsingi na maelekezo yapo. Mfanyabiashara yoyote ambaye anatakiwa afanye biashara ndani ya wilaya hii ni ama awe na leseni ama awe na kitambulisho hiki. Maana yake ni kwamba mtu haruhusiwi kuwa na vitu hivyo viwili kwa pamoja. Mfanyabiashara mwenye leseni haruhusiwi kuwa na kitambulisho cha ujasiriamali, na wala mjasiriamali hana sababu cha kuwa na leseni. Mwenye leseni ndio maana mwingine watu wa TRA, wako watu wa mapato, zipo taratibu zake za uendeshaji wa shughuli hii. Sasa kwa wale ambao hawana vitambulisho hivi vya ujasiriamali, nimewaiteni kabla sijaanza ukaguzi wa kuangalia mjasiriamali nani hana kitambulisho. Maana yake kutokuwa na kitambulisho cha ujasiriamali, maana yake umepoteza sifa ya kufanya shughuli za biashara ndani ya wilaya ya Temeke mpaka tarehe 28. Huna sifa, tafuta mahali pengine pa kufanya biashara, lakini ndani ya Temeke inatakiwa uwe na kitambulisho hicho. Lakini vile vile yako maeneo mengine ambayo tunasema ni nani hao ambao wanatakiwa wawe na vitambulisho hivi, na hii ni lazima nikawa ni vizuri basi leo tuweze kuwajua, na ndio maana mpaka watendaji wa mitaa tukaitana hapa, watendaji wa kata tukaitana hapa, tuondoke hapa tukiwa na uelewa mmoja. Wapo watu ambao wameainisha, wanatakiwa watu hao wawe na vitambulisho hivyo. Sasa yako makundi mbalimbali hapa, tunayo makundi 15 ambayo tumeainisha. Sasa kama yako mengine basi tutasaidiana, tutashauriana. Makundi ambayo tumeainisha, la kwanza, wale wote ambao wapo wanapita mitaani, wapo wale wanaochoma mahindi, wanatakiwa wawe na kitambulisho hicho. Naomba mlielewe ndugu zangu, kwa jina ndogo mngeandika ingependeza sana, kwa sababu hawa mnao kule na hawa kwa ujumla wao tuwa tukaona na wenyewe nitapenda kama na wenyewe wauza mahindi wanakuwa na umoja wao, maana ukipita pale Mbagala ukienda huko watu wengi, na mimi ni mpenzi wa mahindi nakula kweli kweli yale mahindi. Alafu nimeshangaa kwa Dar es Salaam kwa mahindi pako weke chumvi na pilipili. Na sisi tumezoea kule unakata unakula mahindi. Lakini tumesema kwamba wale wote wachoma mahindi wawe na vitambulisho Ya wafanyabiashara wadogo. Wale wote mamalishe wawe na vitambulisho vya ujasiriamali wadogo. Wale wote wanaokaanga chips, wakaanga chips wote watakiwa wawe na vitambulisho hivi. Na hii watendaji wa mitaa, naombeni sana muiangalie sana hii, amuinoti sana hii, na muandike hayo maelekezo unataji wakati. Tusije tukafikiri wanaokuwa na vitambulisho hivi ni wale tu ambao wako kwa rafiki yangu pale wanawabeba wako barabarani. Hiyo ndio maana ndio wajasiriamali, wafanyabiashara ndogo ndogo, wauzaji wa karanga, wauzaji wa vocha za simu, vibanda mbalimbali vya simu, wote hao watakiwa wawe na vyeti vya ujasiriamali. Tunao mafundi saa, wapo mafundi simu, wapo watembeza bidhaa mikononi. Sasa hapo ndipo mmeegemea kweli kweli, wale tu ndio tunakufa nao, hapana. Na hao wengine nao wasema, na hao wengine nao endelea kuwasema hapa chini. Wapo wauzaji wa kanda za video, wapo wanaoingiza nyimbo kwenye kadi, wapo watu wamekaa pale wanaingiza nyimbo, si kwenye kadi, si kwenye nini, sijui ile flash, si kwenye nini. Wote wakuona vitambulisho vya wajasiriamali wadogo wadogo. Wapo wanaochoma mshikaki na wale rafiki zangu wanaouza pweza. Na hapa nielezee, katika biashara hizi wengine wanafanya usiku, wengine wanafanya asubuhi. Kwa hiyo lazima tuambiwe wale wote wanafanya biashara usiku na mchana katika shughuli hizi ninayosema, wahakikishe wote wanapatikana na wote wanakuwa na vitambulisho hivi vya ujasiriamali. Tunao waziba pancha. Mtu kafungua ofisi yake anaziba pancha. Wote hawa watakiwa wawe na hiyo vitambulisho vya ujasiriamali. Lakini wako wapaka rangi kucha, kina mama amekaa pale tengeneza kucha zake safi kabisa, yule anatakiwa awe na kitambulisho cha ujasiriamali. Sambamba na hiyo, wapo wale washishai, tunafahamu wale, lazima wawe na vitambulisho hivi. Lakini tunao hao tunapaka rangi kucha na hao shushaina. Lakini tunao wauza kuku. Ukiona ukipita ile jioni mzee unakuta kuku pale zinawaka waka zinameremeta. Sasa wale takiwa wawe nao vitambulisho hivi ambavyo tunatakiwa tuwe nao. Lakini ukipita ile maeneo ya Mbagala, sio kule chini, ukiangalia kulia hivi kushoto, ukienda maeneo mengine unakuta wale wauza kokoto na mchanga, lazima wawe na vitambulisho vya ujasiriamali. Maeneo hayo 16 hao nina uhakika huwezi kuwakuta kila mtaa wapo. Ndio maana kusema watendaji wa mtaa muwepo leo tuweze kuliangalia hili kwa pamoja na tupae maelekezo hayo kwa pamoja. Hayo ni maeneo ambayo tumesema hao wote wawe vitendo vya ujasiriamali. Na tarehe 28 napita kukagua kila mmoja. Sasa lipo tatizo lingine nimelikuta sehemu moja, nilipita pale, mtu ninamuuliza, mbona wewe huna kitambulisho cha ujasiriamali na unafanya biashara? Anasema mkuu ninacho. Kakiweka mfukoni, mwingine akasema nimekisahau nyumbani. Pale kile kinatakiwa unakivaa asubuhi. Nani, hebu simama kidogo hapo. Hebu toa hiyo hapo. ID Nini hicho?
Kitambulisho cha mjasiriamali.
Mmenielewa? Njoo rafiki yangu. Huyu bwana, okay. Huyu bwana mnakiona hicho? Inatakiwa muda wote wa ofisini kwako umevaa hicho kitambulisho. Lazima umevaa kitambulisho hicho. Umevaa muda wote kitambulisho hicho. Lakini vile vile, ni kama vile mtumishi ambavyo unapokuwa ofisini unatakiwa uvae kitambulisho, ndivyo inatakiwa zoezi hili tulifanye.